Hili linalofanyika leo hili ni jambo kubwa sana, na bahati nzuri malengo endelevu ya dunia, ukiangalia lengo namba 11 linazungumza Sustainable Green Cities. Jambo hili tunalolifanya manake tuko katika utekelezaji wa malengo endelevu ya dunia.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na mamlaka za miji, halmashauri na majiji wachukue hatua za makusudi kulinda maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya bustani za kijani na kuhakikisha hayavamiwi au kubadilishwa matumizi. Maeneo hayo yapimwe na kuwekewa alama za kudumu kuonesha mipaka yake. Aidha, ninazitaka mamlaka za serikali za mitaa zitunge sheria ndogo na kusimamia utekelezaji wake ili kuhakikisha maeneo ya bustani za kijani yanalindwa na kutumika kama ilivyokusudiwa. Mamlaka zote za miji, halmashauri za wilaya na majiji washindanishe vijana wa Kitanzania kubuni bustani bora ya kijani katika makao makuu ya wilaya, mkoa, mji au jiji iwe namna gani. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais washirikiane kuanzisha mashindano na tuzo ya kimkoa na ya kitaifa ya bustani bora za kijani katika miji na majiji. Na hili nafikiri linaweza kufanyika kwa makundi ya bustani bora za kijani za watu binafsi, za makampuni na zile za halmashauri. Ninatoa wito kwa sekta binafsi, makampuni, watu binafsi na vikundi, pamoja na mashirika na taasisi za umma na asasi zisizo za kiserikali, bila kusahau taasisi za dini, kuwekeza katika uanzishaji na uendelezaji wa bustani za kijani katika nchi yetu kwa maendeleo endelevu. Na hili liwe pamoja na kuimarisha ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi katika utekelezaji wa ajenda hii muhimu. Aidha, makampuni binafsi na mashirika ya umma wajumuishe uanzishaji, utunzaji na uendelezaji wa bustani za kijani kuwa sehemu ya wajibu wao wa kurejesha kwa jamii, corporate social responsibility. Hata hivyo, napenda kuwapongeza kwa dhati vijana na akina mama wajasiriamali wanaojihusisha na utunzaji wa vitalu vya miti na maua katika miji na majiji hapa nchini. Sitawataja wote, lakini nitatoa tu mifano. Hapa Dodoma, wajasiriamali hao ni pamoja na wale ambao wamejiajiri katika bustani ya miti ya CDA pale Maili Mbili. Lakini pia kuna kikundi cha Chapakazi ambacho kiko pembeni ya Kipitashoto roundabout cha barabara ya Iringa pale Kikuyu Magorofani. Kuna Chinangali Park. Kwa pamoja hakuna linaloshindikana. Tukiamua tunaweza.